Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Ajida Abdullah all the way from Rock City Mwanza, jiji ambalo lina utajiri la mawe, ambapo leo ni tarehe 18 ya mwezi wa sita mwaka 2021, ambapo jambo la Nandy Festival Mwanza leo kama linafikia kikomo hivi katika viwanja vya Rock City Mall, ambavyo leo Nandy na timu yake nzima ambayo inakamilisha Nandy Festival ndio wanakuja kufanya maajabu. Jukwaa moja, wasanii zaidi ya 11. Hapa nazungumzia Baddest mwenyeji mwenyewe kutoka Mwanza, Mwanza wenyewe wanamuita Fid Q, Faridi Kubanda, na ndo anawakaribisha timu nzima ya Nandy Festival. Sasa kitu kimoja ambacho mtazamaji wa Global TV nachokuomba ni kwamba wewe endelea kutufuatilia katika matangazo haya, alafu mwisho wa siku kuna mengi ambayo utakuja kujionea. Na ngoja nipige story na dada ambaye ametoka kujichukulia tiketi yake. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Yeah. Naitwa G.
Nani?
Naitwa Glory.
Okay, umetokea wapi mpaka kuja hapa?
Natokea Isamilo.
Ni mbali kidogo.
Sio mbali sana.
Ni nini ambacho unakitarajia kukiona katika hii Nandy Festival?
Natarajia kuona vitu vingi. I think ubunifu wa Nandy. I think wasanii wote ambao nahisi nawapenda mimi.
Msanii gani ambao unatarajia kuona vitu vyake vikali?
Oh, Laniuna. Napenda kumuona Baba Levo, Joh Makini na wengine wote, ila hao ndo the first one.
Hivi Baba Levo wewe unamchukulia ni wa aina gani? Kwa sababu watu wanasema chawa, ana mambo mengi, wewe unasema ni mtu ambaye unatarajia kumuona kwenye stage ya kioo.
Hapana, mimi siwezi kusema ni chawa, ila nahisi ni mtu ambaye anatafuta ugali wake kupitia staili hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatafuta pesa kupitia kwa staili hiyo. Kwa hiyo siwezi nikamwita chawa, nahisi ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho anaona ni sahihi kwake.
Ukizungumza na Nandy hapo unataka kumwambia nini, unatarajia nini?
Namwambia Nandy nampenda, nampenda, Mungu amuendelee kumuweka tumuone zaidi na zaidi, hivyo yani.
Wadada wengi wamekuwa wanapata fursa sasa hivi ni kwa sababu mama amekuwa ni kiongozi wa nchi, lakini pia wanawake wachache ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki. Wewe kama mtu ambaye unafuatilia muziki wa kibongo, unawaambia nini wadada ambao wanafanya muziki na hawana uthubutu?
Nawaambia wazidi kufocus, wafanye kile unachokipenda. Unajua huwezi kufanya kitu ambacho ukipendi. Kwa hiyo Mungu uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie ufanye kile kitu unachokipenda ili uweze kutusua uende mbele zaidi.
Mambo yanakuwaje mzee?
I say fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Oh, mwanangu umetoka nyumbani wapi?
Nyumbani Igoni, Igoma.
Wapi?
Igoma.
Kigoma.
Igoma.
Igoma.
Yeah.
Igoma na hapa kuna umbali wa kilomita ngapi?
Hapa siwezi kakadiria.
Ila ni umbali kidogo.
Ni umbali kidogo tu.
Sasa ni nini ambacho kimekusukuma uje hapa, unategemea nini kutoka kwa Nandy?
I say nilikuwa na shauku ya kuja kumuona mwanangu Lunya.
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 Lunya nakukosha sana.
Yaani sana yani.
Mstari upi ambao Lunya unaona yes?
Namkubali sana.
Unafahamu hata mstari mmoja wa Young Lunya?
Yeah.
Ni kama upi?
Yeah, kwenye nyimbo yake Session 3.
Anasemaje hapo?
Pale jinsi alivyoanza yani mpaka alivyomaliza yani.
Kwa mwanangu unasubiria unyama wa Lunya.
Unyama wa Lunya yani.
Hivi sasa hivi unataka kumwambia nini Lunya yani kwamba Lunya ni nini ambacho unakitarajia?
Mimi nategemea tu ataua. Ataua. Na atafanya fresh.
Wewe ni mtu ambaye unawasupport wanawake sana.
Sana tu.
Na naona umetoka kuja kumsupport Nandy. Una nini la kumwambia kama ni mdada ambaye anafanya muziki alafu amejitahidi, amejitoa kulifanya jambo kama hili, amewatunuku wana Mwanza?
Yeye aendelee kufanya vizuri zaidi. Aendelee kufanya vizuri zaidi maana kuna watu pia nyuma yake wanamtazama, umeona, na bado ni kioo cha jamii. So aendelee kufanya vizuri zaidi.
Nandy unamuona wapi mzee?
Nandy? Sijai kumuona naye, sijai kumuona yani.
Leo natamani umuone.
Natamani muone sana yani.
Sio?
Sana.
Basi chillax mzee Nandy, umeshachukua tiketi yako mzee?
I say, yani sina vyanzo, sina vyanzo.
Haina noma, wewe jaribu kumsubiria Nandy hapa alafu mambo mengine ya Lunya nini akiua stejini itakuwa umetisha sana au vipi?
Hamna noma.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Wema kabisa.
Kwema.
Unatokea wapi?
Maeneo ya Kitangiri.
Kitangiri mpaka hapa Rock City ni umbali wa kilomita ngapi?
Labda kilomita 5 tu hivi.
Mbali sana.
Hapana, sio mbali.
Sio mbali. Ni nini ambacho unatarajia kuona kwenye ile stage ya Nandy Festival? Ni nini ambacho unatarajia ama ni nani ambao unasubiri kwa hamu kumuona katika ile stage?
Nasubiri kwa hamu kumuona ni Nandy.
Kwa nini Nandy?
Yaani Nandy namkubali sana, yani ndio hivyo.
Kubali ngoma gani ambayo unaikubali sana Nandy?
Nimekuzoea.
Nimekuzoea.
Ndio.
Kwa nini nimekuzoea? Au kuna shemeji yetu ashakimbiaga?
Hapana, yani mimi nimekubali.
Ndio unamwambia nimekuzoea. Unajua wanasemaga hakuna ngoma ambayo unaipenda bila na kuwa na feelings.
Mimi nimeipenda, nimekubali tu.
Penda sana. Msanii gani mwingine ambaye unamkubali?
Na mimi hapa namsubiria tu Nandy.
Nandy tu. Una nini la kumwambia Nandy sasa hivi? Una nini la kumwambia Nandy pale sasa hivi?
Tafuta mtu mwingine umuulize.
Yaani
Tafuta mtu mwingine umuulize, mimi nimechoka.
unamwambia bwana Nandy kuna kitu gani ambacho labda unamkubali sana unaongea naye hapo, mwambie.
Yaani namwambia Nandy, yaani Nandy anaimba vizuri sana, ni msanii ambaye ninayemkubali.
Alafu ukizingatia ni mwanamke pekee ambaye amefanya festival.
Yeah, ni mwanamke pekee amefanya festival. Yaani kwa hiyo yani anajitahidi sana.
Sasa wewe ukiwa kama mwanamke unawaambia nini wanawake ambao wanafanya muziki lakini jambo kama hilo hawajafanya kama fursa?
Waige mfano kutoka kwa Nandy.
Waige mfano kwa Nandy? Au sio?
Ndio, yeah.
Nakubali sana.
Haikatai. Naitwa Eliza.
Eliza. Eliza jamani. Haya bana.
Okay.
Ni mtu ambaye amejitokeza anaitwa Eliza, lakini kitu ambacho anakitarajia kukiona ni Nandy na anamkubali sana wanawake ambao wanafanya muziki nao waige mfano kwa Nandy. Bwana mimi naitwa Ajida, nitakuwa na kuwapa update kila kitu kinachoendelea kutoka hapa Rock City Mall.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.